Anapoitwa bado anaishi, sauti ipo na sauti anaitika, lakini anapoitika sauti yake haelewi kana kwamba ni Mungu anamuita, bali anakimbia kwa nani? Kwa Samueli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sauti yake anaikimbiza kuitika nani?
Amen.
Anaenda kuitika Eli. Anapomuitika Eli, Eli bado ana uwezo wa kufahamu kwa haraka anayemuita Samueli ni nani? Ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ilichukua kipindi kirefu sana kwa kuwa anaitwa anaitika Eli, anaitwa anaitika nani? Eli. Na anapoenda kwa Eli, Eli anamwambia sio mimi niliyekuita. Tunaweza chukua kipindi kirefu kuelewa sauti ambayo inayotuita, sauti ambayo inayoitana. Unaweza ukawa kila wakati una malengo ya sauti inayokuita, na sauti hii hauna utambuzi wa kuelewa ya kwamba ni nani huyu anayeniita. Haleluya. Si Mungu akufungue leo upokee hiyo sauti na uijue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ufunguliwe leo upokee sauti yako, sauti ambayo inayokuita usiku, ambaye hauelewi, hata inakuita kwa ndoto, unaamka tu unakosa singizi, unakaa una amani. Sauti hiyo ni sauti ambayo unafaa uitambue na uielewe. Haleluya. Na ninapoongea hivyo, kuna watu hapa hivi wameteswa na ndoto ya sauti, lakini hawajaitambua mpaka wa saa hii. Leo naomba uitambue kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema nini? Hebu na tuendelee.
Amen. Mstari wa 7.
Eh.
Basi Samueli alikuwa amjui Bwana.
Basi Samueli alikuwa
Amjui Bwana.
hamjui Bwana.
Samahani.
Amjua.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Rudia hapo. Aha.
Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Sikia, wakati anamuita, Biblia inasema alikuwa anamjua ama hamjui?
Hamjui.
Hakuwa anamjua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na bado ni nani anamuita asiyemjua? Mungu anamuita. Na Mungu anapomuita bado anasema anijui. Kwa hivyo angeweza kutambua Mungu na sauti ya Mungu kwa sababu yeye hakuwa anafanya nini? Hanamjua bado. Na neno lake Mungu bado kwa Samueli alikuwepo vizuri. Najua kuna neno linaingianga ndani ya mtu, hata ukiamka tu ukiulizwa basi ya Biblia unaitemuka mara moja, unaijua, unaanza kuiongea, lakini neno la Mungu halikuwa ndani bado, halikuwa limefunuliwa kwake bado. So Mungu anaweza akazungumza na mtu hata asiyemjua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Juzi Sunday ile ingine nilisema hata wakikuja wenda wazimu usimtoroke, kaa karibu na yeye umsikize. Huenda wewe ndiye utazungumza na hiyo wazimu zake zitaondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilipokuja nikakuta mchana wangu akaniambia tulikuwa tukiimba na mwili usiku hapa na Kristo. Sasa katika hali ya kuimba mlevi akakuja. Mlevi alipokuja akaja wakaimba na yeye ni mlevi. Wakaimba wakaimba wakaimba. Mbana baadaye mwili akasema hapana, huyu mtu asiende hivyo, tunapaswa kumuongelesha. Katika hali ya kumuongelesha yule mtu akasimama tu, wakakaa wakaongea, kisha akatoa 50 akaiacha hapa kwa madhabahu. Akasema mimi hata kana kwamba ni mlevi najua madhabahu yananitetea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni nani? Ni mlevi. Lakini bado anajua madhabahu yanaweza fanya nini? Haleluya. Kuna kitu nataka unielewe siku ya leo. Bado Mungu anapomuita Samueli, Samueli hakuwa anamjua. But sikiza nikuambie, huyu mlevi alipokuja bado akatoa sadaka ya dhabihu ya sadaka yake ya 50. Unataka kuniambia kwamba madhabahu haikumtetea? Ilimtetea ama haikumtetea?
Ilimtetea.
Usicheze na madhabahu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Sana. Kuna watu wanajua madhabahu yanawatetea, lakini ukiwaangalia bado wanakaa watu wasiomjua nani? Mungu. Kuna kitu naomba kuleta kwako siku ya leo, na kiingie ndani yako na kipenye, ujue madhabahu yana nguvu. Hata mtu anapocheza na madhabahu ajue anachezea moto. Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee. Huyo ni mlevi, mngemtoroka ama mseme toka, mfukuze, angeacha dhabihu kwa madhabahu imtetee. Kwa hivyo mngepokea laana, mngepigwa. Hiyo ni kama mwendawazimu, kweli ama si kweli? Wameanza kukuja ama hawajaanza? Si wanaanza kukuja? Sikiza, walianza kuja ama hawajaanza? Tuliongea ama hatukuongea? Na Sunday hiyo tukifunga accident, nikamwambia tufungeni accident. Jioni nikapigiwa simu nikaambiwa masaa ile ile tu tulikuwa tunaomba sijui nini, accident ilifanyika maili 5 ama ni wapi? Inaitwa aje? Eh? Ilikuwa maili 7. Nikaambiwa bado accident imefanyika maili 7. Shetani ashindwe.
Jina la Yesu Kristo.
Hata leo nitakwambia kenye tutaombea. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee, msomaji.
Mstari wa 8.
Eh.
Bwana akamwita Samueli mara ya tatu,
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu,
naye akaondoka akamwendea Eli
naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Ndipo Eli akatambua ya kuwa
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyeita yule mtoto.
Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Mstari wa 9.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo kwa kipindi kirefu ambayo waliokaa katika anga ya sauti hakuwa anatambua, lakini ilifika siku mzee akatambua, akaona hapana, hii kwa sababu si sauti yangu, hii sauti ya nani? Ya Bwana. Sinaomba sauti ya Bwana itambulikane kwako leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua unakaa unaitwa hauitiki, unakaa umeambiwa hauongei, unakaa una maonyo hausikii. Ndio maana mambo yanapokuandama utasikia ya kwamba ni kana kwamba umetupwa, lakini si eti umetupwa, ni kitu kimoja tu umebaki kukitambua, ambaye ni sauti ya Bwana. Mara nyingine mkiona na nyamaza, uanga ninanyamaza kwa sababu kuna sauti ya Mungu ndani yangu. Na nikiambiwa nyamasia hii, nitainyamasia. Ongea hii, nitaiongea. Kaa kwa hii, nitakaa kwake. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mzee akakaa katika kipindi, lakini akatambua kuna sauti ya Bwana. Na hii sauti ya Bwana sasa itakuwa aje? Wacha niambie huyu mtoto hivi. Mtoto akaambiwa afanye nini?
Mstari wa 9.
Aha.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli,
Eli akamwambia Samueli,
"Enenda kalale,
enenda ukalale,
itakuwa akikuita utasema, nena Bwana,
sikia, itakapokuwa atakuita utasema nena Bwana,
kwa kuwa mtumishi wako anasikia."
kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Mstari wa 10.
Sikia, ngoja kidogo, alimwambia akikuita mwambie sema nami.
Bwana akaja.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema na mimi mtumishi wako niko wapi?
Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Nena Bwana, mimi mtumishi wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si yako hapo anasikia?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Si yako hapo na anasikia? Anamwambia nena. Mwambie Bwana ongea sasa. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa kipindi kirefu hakuwa amemwambia Mungu aongee. Haleluya.
Amen.
Hakuwa amemwambia Mungu fanya nini? Ongea. Kwa kipindi kirefu na sauti ambayo inakuja alikuwa wananyamaziana, lakini kwa kipindi kidogo akamwambia, oh Bwana niko hapa, mtumishi wako, sema nini? Ongea sasa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua unaweza ukakaa kwa kipindi ambacho kina sauti lakini umwambie njoo Bwana tuongee. Haleluya.
Amen.
Umekaa umejifungia sauti ya Mungu na Mungu anataka kusemezana na wewe. Anapokuja kwa ndoto unaamka, shindwe pepo, shindwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So unaanza kufukuza huyu Mungu badala msemezane. Badala umwambie Bwana sema nami, na kama wewe ni pepo ondoka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hebu jiulize, umefukuza Mungu.
Amen.
Mara ngapi? Sasa kama hujamruhusu kuongea ataongea? Kwa sababu kwa kipindi alikaa hakumruhusu Mungu aongee, hakumruhusu Mungu asemezane, alikaa kimya. Mungu anakuja tu anamuita, anamkemea, ananyamaza, anasema hapana, hiyo hapana, wacha nikaitike mzee. Anakimbia kwa nani? Kwa mzee. Mzee anamwambia enda ukalale tena, mimi sijakuita. Ikafika wakati akamwambia ndio sasa nimetambua, atakapokuita mwambie sema sasa baba, mtumishi wako ako wapi? Ako hapa, zungumza naye. Sema amen. Umekaa kwa kipindi kuna sauti, lakini hiyo sauti haujaikubali. Leo kubali hiyo sauti kwa jina la Yesu. Akubali hiyo sauti kwa jina la Yesu. Kubali sauti hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna sauti ambaye tumekaa tumeikataa, lakini ipo hapa tutaikubali. Akasema nini Bwana? Na tuendelee.
Amen. Mstari wa 10. Bwana akaja,
Bwana akaja,
akasimama, akaita vile vile kama kwanza,
akamuita vile vile kama kwanza, Samueli.
Samueli, Samueli.
Na Bwana anaitana kwa sauti ngapi? Mbili. Si sauti moja. Lazima atoe sauti zake ni ngapi? Mbili. Samueli, Samueli.
Ndipo Samueli akasema,
Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anapoambiwa na Eli, mwambie sema Bwana, ametii.
Amen.
Nani amemwambia vile ataongea na Mungu? Nani amemwambia?
Bwana.
Ni Eli. Eli ameambia Samueli jinsi ataongea na nani? Na Bwana. Kwa hivyo Mungu anapokutembelea kuna sauti ya kuongea na yeye. Haleluya. Na leo si utambue hiyo sauti kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Si utambue hiyo sauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Amen.
Tuharakishe.
Mstari wa 11.
Aha.
Samahani. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli, angalia,
angalia, nitatenda tendo katika Israeli
hapa sasa namwambia kwa sababu yeye ndiye mtoto ambaye amemwamini kwa hii sauti, nitatenda kitendo kwa Israeli
ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
Sikia, atakayelisikia ile sauti Mungu atatoa, atakapoitoa hayo masikio yako yatakuwaza. Haleluya. Kwa hivyo hiyo itakuwa sauti kali. Haleluya. Eh? Unaona? Sauti kali ambayo inafanya masikio mpaka yanaanza kufanya nini? Kuwasha. So kuna sauti inakuja na mara nyingine inafanya masikio yako yaanze kubabaika, maana sauti yenye inakuja ndani yako inasema inatoa mgurumo yenye unaogopa. Bwana asifiwe sana. Nani amewahi kujua na sauti akiwa kwa kitanda akashuka mbio, anataka kutoroka hata kwa hiyo nyumba, akajikuta kwa mlango, amesimama kwa mlango hivi afungue. Haleluya. Si wako hapa na ninaona watu wanne. Hivyo matoki. Bwana asifiwe sana. Hivyo matoki, sauti ndio yeye kama mbele ya kumatoka. Haleluya. Sauti ya Mungu inapokuja inakuja kwa njia ya kipekee. Na wakati ambapo Mungu ameachilia sauti yake, kuna mbabaiko, kuna mshtuko, kuna kubabaika kwa moyo na kwa mawazo, kwa sababu hiyo sauti si sauti ya kawaida. Akamwambia Eli, sasa takaponena hii sauti, hapo watakapoisikia masikio yao yatawasha. Tuendelee.
Samahani. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha.
Aha. Ndiyo. Tuendelee.
Mstari wa 12.
Aha.
Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, Hata mwisho. Mstari wa 13.
Akafika mahali ambapo ndiye atapokea mambo ya nyumba ya nani? Ya Eli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiye atapokea taarifa ya nyumba ya nani? Ya Eli. Na kwa hivyo, kwa sababu kuna kitu kilifanyika kwa nyumba ya Eli na ikamuudhi Bwana, ikamkasirisha Bwana, ndio maana ametumia Samueli. Ndio maana anatumia nani? Samueli. Na kwa hivyo Eli anajua ya kwamba huyu ni Mungu anaenda kusemezana naye, na kwa sababu kuna Mungu hapa, taarifa ya kwake ataipokea kutoka kwa Samueli. Maandiko akasema nini?
Amen. Mstari wa 13.
Aha.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba
Kwa maana nimemwambia ya kwamba
nitaihukumu nyumba yake milele
nitaihukumu nyumba yake milele
kwa ajili ya ule uovu alioujua,
kwa ajili ya ule uovu alioujua,
kwa kuwa wanawe walijiletea laana,
kwa kuwa wanao walijiletea laana,
wala yeye hakuwazuia.
wala yeye hakuwazuia. Ambia aliye karibu na zuia watoto wako
Zuia watoto wako wasifanye uovu.
wasifanye uovu. Simwambie.
Zuia watoto wako wasifanye uovu
Laana inakuja kwa Eli kwa sababu alikataa kuzuia watoto
wake.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu hatuelewi. Unaweza kuwa kuna laana imekufuata kwa sababu wazazi wako walikataa kukuzuia. Ai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapoonywa na mzazi, mtoto tii mzazi. Anapokuambia wacha hii, wachana nayo. Aliona laana kwa sababu watoto walipoasi hakuambia hii ni kosa, alinyamaza. Ukiona mtoto anafanya, zuia mtoto kufanya. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Wazazi hai, unanisikia? Wazazi, Bwana asifiwe. Wazazi, Bwana asifiwe. Ukikuta mtoto wako ameonywa, hata amekanywa na jirani, usikasirike. Bora amemkanya kwa njia ya haki, usikasirike. Usilete laana kwa familia yako kwa sababu ya watoto. Halo. Ana no batume kirumi gake atonya mbi ja. Heri anapokea laana kwa sababu ya watoto. Na Samueli ameambiwa kwa sababu ya hii na hakuwazuia, ndio maana nitaleta nini? Laana. Zuia watoto wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto hata ukimzuia, asipokubali, asipotii, atapokea laana mwenyewe. Mungu mwenyewe ataona umezuia ikashindikana, wacha nidili na huyo mtoto mwenyewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ukiona kitu kwa mtoto usikose kufanya nini? Kuzuia. Tunakubaliana? Eh? Tunakubaliana? Kinyete irutanjuro tumewe. Wacha hata kama ni fimbo itumike, lakini uonye. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwani ni vibaya kutumia fimbo? Si mbaya, sababu unaonya. Laana inaletwa na wazazi na watoto kwa wazazi. Wazazi wanapopokea, Mungu anapomlaani, anamlaani kwa sababu ya kutozuia. Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Amen. Mstari wa 13.
Eh.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Mstari wa 14.
Ndiyo.
Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli
Nimeapa kwa juu ya nyumba ya Eli
ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli
ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli
hautasafika kwa dhabihu
hautasafika kwa dhabihu.
wala kwa sadaka
Sikia, wala kwa sadaka hata milele.
hata milele.
Kwa hivyo mpaka wa leo ni laana. Kwa hivyo Hata atoe dhabihu haiwezi ikaosha. Dhabihu utakasa. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Sadaka utakasa. Kweli ama si kweli? Lakini aliapa akasema hata atoe dhabihu, hata atoe sadaka, hiyo ni bure. Itakuwa laana milele.
Milele.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpaka wa leo ni laana. So sadaka ibureta madhabahu ni ya. Ndio maana nakwambia zungumzia hiyo sadaka yako. Zungumzia hiyo fungu yako. Zungumzia hiyo dhabihu unayotoa. Sema amen. Ina maana ama haina maana? Ah. Haleluya. Ambia aliye karibu na wewe, sadaka unayotoa ina maana.
Sadaka unayotoa ina maana.
Simwambie tena.
Sadaka unayotoa ina maana.
Mwambie tena.
Sadaka unayotoa ina maana.
Mwambie tena.
Sadaka unayotoa ina maana.
Mwambie tena.
Sadaka unayotoa ina maana.
We watoto mwambie.
Sadaka unayotoa ina maana.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Simpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hapa Mungu amemwambia hata alete sadaka, hata atoe dhabihu, haitasamehewa milele. So mpaka wa leo ni baraka ama laana? Ililetwa na nani?
Watoto.
Utakubali watoto walete laana nyumbani?
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakubali walete laana nyumbani?
Ah.
Pana. Ari nyaka iro atakura kiuni mwana okwa akareta thina inkumwaka mpe akariarau. Mwana kiuni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andetera kirumi mbi muchie imagatema. Ah, mwenda ankwire wacha wazee. Mwana i mwana. Mtoto ni mtoto. Kweli ama si kweli? Wacha niwafungue macho leo. Leo nawafungua macho kwa ajili yao watoto wanahitaji kiboko. Akikosea anahitaji nini? Ah, usiachilie, anahitaji nini mure? Kiboko. Ile mtoto. Zuia. Eli alipokosa kuzuia, anaambiwa hata dhabihu, hata sadaka, hata watoe, hakuna msamaha mpaka wa leo. Sasa unataka kuwa na laana nyumbani? Laana iletwe na watoto? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto walete laana?
Ah.
Eh? Watoto walete laana? Watoto walete laana? Bwana asifiwe sana. Tunaona laana ya mpaka milele kwa sababu ya nani? Ya watoto. Irwariana no bature. Bwana asifiwe sana. Watoto mtanichukia leo, lakini nitasema kiboko ni dawa. Zuia kabla. Baba Diki. Diki yote no bakinya. Kuna hakuna. Hakuna mahali wamefika. Chukua kiboko. Abanya wita muguru ya mwana mura kwatia kutaika. Saidia kufunga mikono na miguu, funga vizuri. Wanyorosha bwega wacho kwa muria baba nuche bo kauchi kurimana wote rimane. Mena bantaka kichwa ngumu. Utino bakinya mwana na akareta kirumi mbi muchie na ndike na bwana andikire ya chiari. Watoto mtii nani?
Wazazi.
We watoto mtii nani?
Wazazi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mtoto mwenzako usilete laana.
Usilete laana.
Usilete nini?
Laana.
Mwambie tena.
Usilete laana.
Leo funguka akili mzazi. Na ikirundwa kuwa tegoni. Hii mambo nimeitafakari sana usiku. Usiku. Kama kuna watu watalaaniwa ni watoto kwa sababu ya kupuuza wazazi. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watoto mtii wazazi. Na ito bahate kwa ora kubateni. Mama Diki twatana ora kubati. Bwana asifiwe sana. Wakirira mwana areta kirumi mbi muchi na ukiona ikirumi araiti. Usinyamaze.
Watu wengi na boma nyingi zimeisha kwa sababu ya kunyamaza. Hey, mwana wakwa atina thina kathithia u akwenda. Hey, rĩrĩa ndingĩrĩ ukambire mukaintethera indaichie indering'ania ndarea ndio choka kuririra mbi. Si unyamaze, maana ulileta laana mwenyewe. Unalia ya nini? Bwana asifiwe sana. Sema amen.
Amen.
Tunaenda kumalizia. Hebu na tuendelee.
Amen. Mstari wa 15. Naye Samueli akalala hata asubuhi,
Samueli akalala hata asubuhi,
akaifungua milango ya nyumba.
Akaifungua milango ya nyumba.
Samahani. Akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo.
Ndio. Samueli alipopewa habari aliogopa kwenda kumwambia Eli, lakini Eli kwa sababu alijua huu ni Mungu amekuja kwa Samueli, ilibidi akuje kwake. Ehe, tuendelee.
Mstari wa 16.
Ehe.
Basi Eli akamwita Samueli akasema, "Samueli mwanangu."
Eli akamwita Samueli akasema, "Samueli mwanangu."
Naye akajibu, "Mimi hapa."
Naye akajibu, "Mimi hapa."
Mstari wa 17.
Tuendelee.
Akamuuliza, "Ni neno gani alilolisema nawe?
Akamuuliza, "Ni neno gani Alilolisema nawe?
Na kusihi usinifiche.
Na kusihi Usinifiche.
Mungu akufanyie vivyo hivyo
Mungu akufanyie hivyo hivyo na kuzidi,
na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe."
Ukinificha lolote hayo Bwana aliyesema nawe.
Mstari wa 18. Basi Samueli akamwambia kila neno
Basi Samueli akamwambia kila neno
samahani, asimfiche lolote.
Asimfiche lolote.
Naye akasema, "Ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema."
Naye akasema, "Ndiye Bwana, Alifanye alionalo kuwa ni njema. Sema amen.
Amen.
Sasa ameambiwa wewe na watoto hata mtoe dhabihu hakuna msamaha. Na aretikiria arauga baba na ketire igona na gukare uriku awe kuria ringi yejire yetire atia. Bwana asifiwe sana. So kenye utaambiwa ukose kukubali ama ukubali, ikiambiwa imetendeka imetendeka. Kweli ama si kweli? Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ambia aliye karibu nawe, jifundishe kuwa na sauti ya Mungu.
Jifundishe kuwa na sauti ya Mungu.
Simwambie tena.
Jifundishe kuwa na sauti ya Mungu.
Simwambie tena.
Jifundishe kuwa na sauti ya Mungu.
Simwambie tena.
Jifundishe kuwa na sauti ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jifundishe kuwa na sauti ya Mungu. Tuko mstari wa ngapi?
19.
Ehe.
Ndio tunaenda.
Tusome hapo, imefuatana haraka haraka tumalize.
Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Ndio.
Mstari wa 20. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana.
Ndio.
Mstari wa 21.
Na ya mwisho.
Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Sema amen.
Amen.
Bwana aonekane Shilo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na usikubali laana.
Usikubali laana.
Usikubali nini?
Laana.
Usikubali nini?
Laana.
Sikiza nikwambie. Mzazi akuwe kiwete ni mzazi. Kubaliana na yeye. Maana we ni mtoto wa huyo mzazi. Sema amen.
Amen.
Wale wazazi tunajuanga ni wachawi na tunajua huyu mtu ni mchawi na hata kijiji kinatambua ni mchawi. Watoto wake hawamuitangi mzazi, wanamuitanga nani? Wanakubaliki huyo ni mzazi, ni mchawi. Wameikubali huyo ni mchawi.
Kwa sababu wanaogopa nani? Wanaogopa Mungu, wanajua mzazi ni Mungu wangapi?
Wa pili.
Si utii mzazi wako.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Ambia aliye karibu na wewe, tii sauti ya mzazi
Tii sauti ya mzazi Na utii sauti ya Mungu.
na utii sauti ya Mungu. Naomba tusimame, naomba tusimame.